Haleluya, ndugu watazamaji mnao nitazama katika programu ya asubuhi ya leo ya Morning Light. Nawakaribisheni nyote katika kipindi hiki kwa jina la Yesu. Mimi ni Askofu Sentozi kutoka Gilgal. Karibuni pia katika vipindi vyetu vya kila Jumamosi kule kwa Neema FM kwa masafa ya 98.1 MHz saa 3 usiku mpaka saa 3 dakika 45 katika kipindi cha saa ya kuondolewa aibu ya Misri kutoka Gilgal, na Mungu atakutana maisha yako. Karibu tena tuendelee na neno la Mungu katika kitabu cha Marko sura ya 4. Marko sura ya 4, taanza na mstari wa kwanza halafu nitasoma mpaka mstari wa 9. Biblia inasema akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwa uko juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa ni na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, kwa kuwa haina mizizi, ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Somo ni umepandwa wapi? Umepandwa wapi? Ustawi wako ni matokeo ya mahali umepandwa. Leo nataka nizungumze na kupandwa kando ya njia. Biblia inasema kuna njia. Njia inaitwa njia ya haki, njia kuu. Isaya sura ya 35 inasema kutakuwa na njia, kutakuweko na njia, na njia hiyo itakuwa njia ya utakatifu. Ni mstari wa 8 Isaya 35. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake hiyo njia. Mnyama mkali maana yake shetani, simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Hatakuwa na uwezo wa kumeza mtu katika njia hiyo. Hapa hapatakuwa na simba Wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Patakuwa na njia. Yesu anazungumza njia katika maandiko mbalimbali. Kwenye mfano tuliosoma katika Marko, anazungumza mbegu imepandwa kando ya njia. Na hapa Isaya anasema patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu, njia kuu ambayo wenye haki watatembea juu yake, wasafirio. Simba na mnyama mkali mwenye kurarua hata rarua hapo, huzuni na kuugua zitakimbia. Katika hiyo njia huzuni na kuugua hazitakuwepo, hazipo katika hiyo njia. Lakini kuna mbegu imepandwa kando ya hiyo njia. Haikupandwa kwenye njia, imepandwa kando ya njia. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nikuletee ufunuo huu katika namna ambayo naomba Mungu akusaidie kupokea kitu katika asubuhi ya leo. Kando ya njia, Yesu mwenyewe anasema yeye ni njia na kweli na uzima. Halafu kuna watu wanaitwa watu wa njia ile katika Matendo ya Mitume, ambao Paulo alikuwa akienda kuwatesa na kutaka kuwaua na kuwafunga gerezani, watu wa njia ile. Na Yesu ni njia na kweli na uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanatuambia kitu mahali hapo. Maandiko yanasema mbegu iliyopandwa kando ya njia haikustawi, kwa sababu imepandwa kando ya njia. Kristo anaweka Ukristo wake kando ya njia, hawezi kufanikiwa, hawezi kustawi. Lakini Mkristo aliyeweka Ukristo wake kwenye ardhi yenye rutuba, ambayo ni njia ya wokovu, ni njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeweka Ukristo wake kwenye njia ya wokovu, maandiko anasema hata akiwa mjinga hatapotea katika njia hiyo. Taitwa njia ya haki, njia ya utakatifu. Wasio haki hawatapita juu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Tunatafuta ustawi wa kiroho, lakini tumepandwa wapi? Kando ya njia. Maisha yetu yako kando kando, hayako kwenye njia ya wokovu, hayatembelei njia ya wokovu. Maisha tunakuwa kama tuko kwenye wokovu, lakini kwa namna moja nyingine hatuko kwenye wokovu. Tunafanana kama Wakristo, lakini sio Wakristo. Tunafanana kama wacha Mungu, lakini maisha yetu hayajajitoa kwa Mungu. Tunaongea lugha kama za kiroho, lakini tuwapingana na kazi ya Mungu. Tunakataa kutawaliwa na Mungu. Hayo ndio maisha ya kando ya njia. Hayo ndio maisha ya mbegu imeanguka kando ya njia. Maisha ya kando ya njia, ambayo maisha hayo ya kando ya njia yanafanya kunyauka, hayastahimili jua la majaribu, hayastahimili jua la mapito mbalimbali, hayastahimili jua la mapito ya vita vya kiimani. Maisha ya kando ya njia hayastahimili upepo mkali unaokausha, hayastahimili ukame. Maisha ya kando ya njia, maisha yaliyopandwa kwenye udongo mzuri, ndio maisha yanayofananishwa na maisha yaliyopandwa katika njia ya haki.
Njia ya utakatifu, njia ambayo watu wake hawasimami mahali hapo, wanasafiri. Kuna watu wana Ukristo uliogota, hawaendi popote. Alivyo mwaka jana ndivyo alivyo mwaka huu, na atakuwa hivyo mwaka kesho. Imani alionayo mwaka huu atakuwa nayo mwaka kesho na mwaka mwingine, na ndio hiyo ilikuwa na mwaka jana, mwaka juzi. Hajawahi kukua. Tendaji kazi wake wa kazi ya Mungu haujawahi kukua, haendi mbele, maana hasafiri. Njia anayosema Mungu ni njia ya wasafirio. Wataonekana wajinga, watachekwa na dunia, watazomewa na watu, lakini wako kwenye njia isiyopoteza, kwenye njia isiyopotosha, njia ambayo inampeleka mtu na kumfikisha Sayuni. Jina la Yesu libarikiwe. Njia ile watu wa kando ya njia hawakuipenda. Watu wa kando ya njia waliwaua waliotembea katika hiyo njia. Watu wa kando ya njia waliwaweka magerezani watu wa hiyo njia. Njia hiyo watu hawakuitaka. Njia ilikuwa wazi, njia iendayo uzimani. Watu hawakuipita hiyo njia, wakaenda kando ya njia, wakasali, lakini wanapingana na mambo ya hiyo njia, wanapingana na imani ya hiyo njia, lakini nao wanaabudu Mungu, maana wanatembelea kando ya hiyo njia, hawakuiona hiyo njia. Jina la Yesu libarikiwe. Mbegu zilizopandwa kwenye udongo mzuri zilistawi kwa sababu zimeangukia kwenye njia ya wokovu, zimeangukia kwenye njia ya neema, zimeangukia kwenye njia ya baraka, zimeangukia kwenye njia ya ustawi, zikastawi, zikawa na mahali pa kuweka mizizi. Jina la Yesu libarikiwe. Na Mungu ninayemtumikia, ninamwomba akusaidie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu asubuhi ya leo, neno hili likurudishe njiani. Neno hili likuondoe kando ya njia, liondoe imani yako ya kando ya njia, liondoe maisha yako yalikuwa yakitembea kando ya njia, likuondoe kando ya njia, likuingize kwenye njia ya haki, njia ambayo imefananishwa na udongo wa rutuba. Likulete kwenye hiyo njia katika jina la Yesu, likufanye utembee kwenye ustawi wa kimungu. Ustawi wako wa kiroho na wa kimwili unategemea wapi umepandwa, unategemea wapi umekaa, wapi uliko. Maisha yako ya kiroho na uwekezaji wako wa kiroho umeweka wapi, itaamua namna unavyostawi kimungu. Mungu wa rehema, Mungu wa mbingu na nchi atusaidie wote kukaa kwenye njia yake katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya watu wote ambao wamefuatilia programu hii katika asubuhi ya leo. Naomba niitie neema ya Mungu, niitie mkono wa Mungu katika kiwango cha kipekee na cha baraka, ili kwamba rehema zako Kristo Yesu zikawarejeshe wote waliokuwa kando ya njia, zikawalete kwako ambaye wewe umejitangaza kwa njia na kweli na uzima, na wote wanaotembea katika hiyo njia hawajawahi kupotea. Wasaidie Mungu wetu, neema yako imfunike, maisha yake yabarikiwe katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen.